Siku mbili tatu zilizopita, topic kubwa sana mtandaoni ilikuwa ni kuhusiana na gari jipya la Diamond Platnumz, Cadillac Escalade, gari jeusi fulani hivi la Kimarekani la kishua kabisa. Likawa limeleta mjadala mkubwa sana, baadhi ya watu ambao wamekuwa siku zote wako against na Diamond Platnumz wakilielezea kwamba hili ni gari la kawaida sana, akiwemo Mange Kimambi ambaye yeye alizungumza kuhusiana kwamba hizi ni gari sometimes zipo kibao tu huko Marekani zikitumika kama Uber, na akatoa kabisa mifano halisi, na of course hiyo ndo hali halisi kwa huko Marekani. Sasa nilikuwa nataka kupata mtazamo vile vile kutoka kwa hiyo wakati topic hiyo kama ime fade out sasa hivi ama imepungua kidogo, kuna peji moja ambayo huwa naifuatilia sana ambayo inaitwa East Cars. Hawa jamaa wao wanatoa ushauri wa masuala ya magari na ni wataalam kwelikweli. Hawa jamaa pamoja na kuwa ni consultants wa masuala ya magari, lakini vile vile wana podcast yao nzuri sana ambao huwa wanapiga story, yani wameshiba hawa jamaa. So huwa wanatoa ushauri na masuala mbalimbali kuhusiana na magari. Kwa hiyo ukiingia utaona, utakutana na podcast, wanakuwa jamaa wawili hivi wanajadiliana masuala ya magari na vitu kama hivyo. Sasa kuna kitu hawa jamaa wamekiandika leo kupitia Instagram, kuelezea vile vile kutoa elimu kuhusiana na hizi gari za Escalade. Na nikaona ni vyema vile vile nikasoma kwa sababu hawa wanajua sana magari. Kwa upande wao, mtazamo wao, wameelezea gari hizi ni za aina gani, lakini pia kuelezea issue ya Diamond Platnumz na topic nzima hii kuhusiana na hizi gari. Sasa wameandika haya. Kwanza kabisa tuweke hiki kitu kweupe. Cadillac Escalade ni gari ya kawaida kwa maana kwamba haina maajabu kuanzia bei yake, sifa zake na hata uwezo wake kwa ujumla kama gari. Mfano, bei ya chini ya Escalade ya kuanzia mwaka 2015 hadi 2020 ni milioni 160 na shilingi mpaka milioni 280 milioni shilingi. Unaweza fikiri ni bei ya kutisha, lakini kuna Land Cruiser zinauzwa bei kubwa kuliko hizo. Engine ni 4.2 liter V8 400 plus HP standard kwenye Escalade model zote za mwaka 2015 2020. Again, hakuna cha ajabu kwenye hilo. Kuna Range Rover Sport SVR ina 500 plus HP, features kama cruise control, driver assist technology kama emergency braking, pedestrian detection, lane departure, reverse cameras, 360 cameras, vyote hivi tushavizoea, hakuna maajabu. Hilo ndo Cadillac Escalade. Kwa maana nyingine, hizi gari kwa Marekani ndio kama Land Cruiser zao. And speaking of American cars, zina sifa moja kubwa ya kuwa na poor build quality, na Escalade ni miongoni mwa magari yanayoguswa na hiyo kasumba. Mimi sijawahi kuendesha Cadillac Escalade, but kuna kitu wa Marekani wamefanya na hizi gari ambacho leo hii kinatufanya dunia nzima kuona hili gari kama bonge la gari. Diamond Platnumz kanunua hizi gari mbili na mimi simlaumu kabisa, kana kwamba watu wanasema maneno mengi juu ya maamuzi yake, but mimi naelewa kwa nini Diamond kanunua hizi gari. Kuna kitu kinaitwa convoy, ndugu zangu. Nenda kokote duniani, hakuna gari zinatisha zikiwa kwenye msafara kama hizi Escalade. Ukipishana nazo hata tatu tu zimeongozana, lazima ugeuze kichwa kushangaa ni nani kapita hapa. Na hicho, ndugu zangu, ndo kitu Diamond anataka kufanya. Actually kashafanya. Sasa hivi ni kusubiri siku upishane naye ndo utaelewa nini nilikuwa namaanisha. Moja ya vitu USA wana export sana ni kacha yao via media, na ina psychological effect kubwa sana kwenye jamii zetu. Na mfano kama branding ya magari yao ni kisehemu kidogo sana cha kampeni zao. Kama unadhani ninachokisema hakina ukweli, basi pole. Unaona? Kwa hiyo hawa jamaa wa East Cars wameeleza kuhusiana na kwamba kumbe hizi gari pamoja na kwamba sio gari za gharama kubwa sana, na kusema kwamba hata Land Cruiser zipo ambazo zina gharama kubwa kuliko hata Escalade, Cadillac Escalade, lakini kuna ile vibe ya kuendesha gari hili, na kama likikatiza basi anasema msafara wake kiukweli huwa ni magari ya kishua kabisa. Yaani ikipita Escalade lazima ugeuke kwa sababu kuna mbwembwe fulani. Na kama wewe ni mtazamaji mzuri sana wa movie series na nini, utagundua kwamba Hizi ni gari ambazo zimetawala sana katika filamu. Nadhani pia ni njia mojawapo ya Marekani kujivunia bidhaa zao. Unaona eh? So movie nyingi sana, series nyingi sana, hata ukiona wapelelezi, matajiri, watu aina mbalimbali wanatumia Cadillac Escalade. Ni gari kweli ukiziona kwenye msafara hivi zinatisha kama ambavyo amesema huyu jamaa wa East Cars. So huyu yeye ni mtaalamu wa masuala ya magari, ameamua kuelezea mtazamo wake kuhusiana na hili na pengine amebalance vizuri sana kusema kwamba okay, sio gari ambazo zina gharama kubwa sana kuliko gari zingine. Of course unafahamu kwamba kuna more expensive cars, ma Rolls Royce haya, ma Lamborghini, Ferrari na zingine, lakini akasema kwamba hizi zina hiyo vibe kwamba ikipita ama zikipita zikiwa zimeongozana kama tatu hivi, lazima utageuka na kuanza kujiuliza well, hili ni gari la nani na vitu kama hivyo, unaona. So ni kitu kizuri, na kama wewe ni mtu wa magari au jamaa, mimi sije wasiwafahamu na vitu kama hivyo, lakini mimi wanapenda tu kuangalia peji yao kwa sababu ni watu wanaojua sana masuala ya magari, wanaelezea masuala ya Range Rover, gari za kila aina, yani hao jamaa wako vizuri sana. Natamani sana kuja kuongea nao vile vile kujua zaidi kuhusiana na wao, lakini mimi huwaga sina noma kuwapa shout out. So unaweza ukawafollow East_cars, wana vitu vingi vizuri sana vya kujifunza kuhusiana na magari. Na tukisalia kwenye issue ya Diamond Platnumz, ndio hivyo kwamba leo ndio siku ambayo tuzo za BET zinatolewa kule nchini Marekani, na ambapo nafahamu kwamba tayari Diamond Platnumz yuko nchini Marekani ambako ameongozana na meneja wake Babu Tale, lakini pia mpiga picha wake Lukamba kwenda kuiwakilisha Tanzania katika tuzo hizo. Nimeona kitu hapa, mama yake mzazi ameandika katika kumpongeza ama kumtakia kila laheri mwanaye. Ameandika kwa kuweka picha akisema, mimi mama yako na imani kubwa sana kwako Nasib, na unarudi na tuzo nyumbani. Tanzania ndio kitu kikubwa tunachokuombea. Ya Arab, Mungu akusimamie urudi na ushinde nyumbani, Nasib Kichwa. Naona so comments hapa kibao kwa Uncle Shamte amecomment, Esma dada yake ameandika inshallah, pamoja na watu wengine wengi tu ambao wamecomment hapa. So hizi ni baraka za mama kwa mwanae, akiamini kwamba leo tuzo hii ya BET inarudi hapa nyumbani na Diamond anaileta. So ni siku kubwa sana katika muziki hata kwa nchini Marekani. BET ni tuzo kubwa sana. So zitaruka mara nyingi itakuwa ni alfajiri huku, sababu usiku ya Marekani mara nyingi sana inakuwaga huku ni alfajiri. Kwa hiyo tutafahamu matokeo haya alfajiri, unaona, kujua nani ameshinda na vitu kama hivyo. Lakini sisi kuziona hizi tuzo kupitia BET tutaziona Jumatatu usiku kupitia BET ambayo huwa inaonekana DStv. So wao kwanza Marekani itaruka, ambayo itaruka usiku kwao leo usiku, lakini kwetu huko ikiwa usiku, huku itakuwa ni Jumatatu alfajiri. Unaona? So tutakuletea hizo updates na kila laheri kwa Diamond katika tuzo hizi.